E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tuzungumze juu ya hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Zuchu pamoja na mashabiki zake. Zuchu kupitia ukurasa wake wa Instagram bwana ameposti hii video akiwa na promote wimbo wake. Amevaa t-shirt hapo ambao mbele yake kuna picha hapo ya Diamond Platnumz mume wake wa halali. Anyonga mkaliaini wake wa halali yake, anamuita habibi wake, sijui nini, mambo mengi kweli kweli, majina kama yote mara ruhi. Yeye anasema kwamba ukiwa chumbani alafu ukafungulia sabufa unasikiliza wimbo huu wa Zuchu, basi unasahau shida zote hadi dhambi. Yakaja akasema mtoto mwenye rangi moja mwili mzima kwamba unatukalishia vigagura wenye rangi 70. Yakaja akasema shikamo Zuchu, mimi ni shabiki yako natokea Dubai, ngoma hii inatikisa sana hapa. Yakaja akasema na penda kujamlia mambo shati kubwa sana mwanetu. Yakaja akasema kuwa nasema ila wewe. Huyu akaja akasema kuwa anasemaje huyu? Anasema Grammy Award here we go. Grammy Award here we go. Huyu akaja akasema Grammy unadhani ni ushuzi. Huyu akasema kwamba mpaka sasa wachambuzi zilo Zuchu 3. Huyu akaja akasema mama Kija kaweka maemoji ya moto. Huyu anasema nipo zangu naangalia picha tu kwa tisheti. Nani aimbe na mimi? Chapa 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 cha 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 aye twende. Kiberiti akitingishiki huwezi nibania riziki ankali sitoi kiki na levo zangu hufiki. Tulia we, sikiliza. Huyu hapa anasema ukimaliza hii leta nyingine kama Jaro Queen. Huyu akaja akasema kabisa Jaro balaa sana. Huyu akaja akasema pia kwamba one of the best song katika nyimbo za Zuchu, my favorite song. Huyu akaja akasema kama zile nyimbo za Bambo na Kingwendu. Huyu akasema kwamba ukute huyu Zuhura katokea sahari ya makatuni huko. Huyu akaja akasema ni mimi tu ndo namuona Zuchu kanenepa kama nyumba au na nyie au naumwa malaria. Huyu akaja akasema kwamba ndo vai t-shirt ya mumeo jamani. Huyo sasa kwamba Zuhura umeanza kujiamlia mambo wewe. Zuchu, where can I get that t-shirt? Ni kali sana nimeipenda. Huyu akasema kwamba Kenya fans gather here. Huyu akasema kwamba let's see upcoming challenge. Zuchu kwa sababu kwamba ni muda anasema kwamba ni mi muda wote na nesa nesa tu na huo wimbo uwi hadi raha jamani. Huyu hapa anasema Zuchu Mrs Simba wakuache tu walai, huna mpinzani dada, kwa sababu kwamba najua mko busy kuangalia picha kwa t-shirt. Anasema GPG good people gang, let's go YouTube. Huyu akasema kwamba si voice Biko, anasema she is the queen of East Africa abeg. Huyu akaja akasema kuwa mashallah tumbo hilo, anasema Allah kutangulie. Huyu akaja akasema kuwa hivi nyie watu kwa akili yenu kwa hiyo kwa akili zenu kabisa mnadhani management ya Zuchu yote plus producer na director hawajausikiliza wimbo kabla ya kuutoa? Watu wanajua wanachokifanya jamani. Anasema nyie haya endeleeni kukosoa, maana hata ile Shake to the Max ilichukua muda pia kukubalika. Sasa hivi imekuwa one of the global hit song. Yakaja akasema mwanetu una album kichwani, toa yote basi kwa pamoja tupumzike. Sasa kwamba Zuchu t-shirt zinapatikana wapi? Ni kali sana. Kwa sababu kwamba sasa hazinigani, ana maana gani? Huyu anasema wigi kwa nkoti sio? Kwa sababu kwamba da Zuchu umejifungua lini au wambea walijiamulia tu habari. Mrembo wangu Mrs Nasibu Zuhura kama sungura. Zuhura kama sungura. Mtoto akizaliwa basi aitwe Idi. Ni jina zuri sana. Hongera sana maana ulikuwa kwamba hongera sana maana ulikuwa unatu onesha. Yakata kusema kwamba hii inaenda kuchukua Grammy. Hii nyimbo bwana ni ya watoto wadogo. Anasema kuwa hasa huyo mtoto wako uliye naye tumboni. Anasema huu wimbo ni wa kusikiliza wewe na yeye ukishamzaa. Sasa kwamba Zuhura mashallah, Mungu akupe mtoto wa kike. Yakasema pia kwamba anasema kwamba a big no, a sound like A nursery song. Huyu akaja akasema kuwa Zura, unatuchukuliaje lakini? Kwa sababu kwamba hivyo mnakosaga cha kuimba nini? Huyu anasema komesha komesha Mrs Simba, chapa hivyo hivyo vikaptula, maana vigagula wenyewe cha mtema kuni wameshakipata. Anasema tuendelee kuenjoy sie. Mwingine anasema yakaja akasema kuwa hivi Zuchu, ujue unapenda kujiona queen mwanetu. Anasema huu wimbo gani sasa huu? Huyu akaja akasema kajua mtaipenda tu kivyovyote vile. Ehe, huyu anasema kwamba kwani una miaka mingapi Zuchu? Anasema kwamba we sikiliza, oya ye, oya ye. Akasema kwamba kama unampenda Mungu basi gonga like hapa. Akasema kwamba kwa nyimbo hizi mnawapa fursa wakina Bien kuchukua tuzo. Kwa sababu kwamba Zuchu bwana unapenda kujamulia mambo mwanetu. Sasa wimbo gani huu? Hivi Zuchu, umejifikiria nini baby kutoa huu wimbo? Anasema yani nimeshindwa hata kukalili mwenzenu. Huyu anasema kwamba comment section imejaa vigagula. Huyu akasema pia kwamba unapenda kujamulia mambo sana Zuchu. Nyimbo kali sana. Kwamba hapo mwanzo lazima nifanyie challenge. Alafu nimtag ex wangu. Huyu akaja akasema anasemaje huyu? Anasema kwamba tunaoangalia asubuhi kitandani na wifi za bure. Tujuane hapa. Ila Zuchu unapenda kujamulia sana mambo. Na hapa wiki moja tu mtaanza kuuimba huu wimbo. Huyu anasema kuwa anasemaje huyu? Anasema kwamba Zuchu kajamulia tena jamani. Sasa kaa chizi ndo nini sasa hiki? Kwa sababu kwamba mimi hata akiimba A E I O U bado nampenda tu. Kwa sababu kwamba Zuchu unapenda kujamulia mambo mwanetu. Kwa sababu kwamba kama nawaona watoto watakavyoimba huu wimbo. Anyways, twende mbele turudi nyuma. Zuchu shikamo baby. Yakaja akasema jamani nami nina goma liko YouTube, twendeni tukaliangalie. Yakaja akasema anasema nasikia kaimba na Mario, basi acha nisubiri verse ya Mario, maana hii hapana, niache tu unafiki. Akasema kwamba hapo kwa utambulisho umeua sana Zuchu. Akasema kwamba Zuchu, kwa nini unapenda kujamulia mambo dada? Huyu anasema aliyeielewa nieleweshe. Huyu anasema my mentor, anasema kwamba every moment you make your mother proud, God bless you. Yakaja akasema hii itakuwa nyimbo ya taifa kwa watoto. Kwa sababu kwamba hii nyimbo tusubiri muda, kwamba hii ndo nyimbo tulisubiri muda mrefu. Yeye anasema unapenda kujamulia mambo sana Zuchu. Aliyeusubiri huu wimbo mpaka unatoka asubuhi ya leo, tujuana hapa. Huyu akaja akasema siku hizi ubunifu umeenda wapi sijui aisee. Huyu akaja akasema unapenda kujamulia mambo Zuchu, nyimbo nzuri ukisikiliza bila wivu. Mimi nataka remix ya Uncle T. Hapa sijaelewa kabisa. Nyimbo nzuri wakisikiliza watoto.